Leo
Ni wakati wa swala kuu.
we ni jambo ambalo limekuwa liko moto sana kwenye mitandao ya kijamii. Apparently kuna jamaa walichumbiana na dada na wakachumbiana na wakapata kuja kuoana. Shughuli ambayo iligharimu huyu jamaa shilingi milioni 4.5, 4.5 million shillings. Ndoa yenyewe ilikaa miaka 2 ikatibuka. Imekuwa sana. Sasa nasema kwamba jamaa anadai kuwa anataka family members, huyu dada na family members wake arudishe hiyo pesa ambayo iligharamia harusi, iligharamia harusi, iligharamia harusi rafiki. We, kuna wanaume wanajibeba wewe, acha nikuambie, 4.5 million shillings.
Fumbo mfumbie mjinga.
Nataka hiyo familia ifanye nini? Irudishe hiyo chapa, irudishe hiyo do. Eh? Ni jambo ambalo niliona jana watu wakishangaa sana, wanaume wakishangaa kwa mtandao wa kijamii. Msema kwamba mimi nitoe 4.5 kwa mwanamke kwa harusi, mimi. We sasa kiliwaramba sasa, na hivyo ndo 4.5 million shillings ilikunywa maji rafiki. Hebu nipe maoni yako kwa 2106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Kwamba, ai, unajua kuna mtu anasema kwamba ai, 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 ai. Hiyo ukiangalia inaweza lisha watoto wangapi Kenya? Ukiangalia inaweza nunua desks ngapi kwa shule? Lakini kila mtu na starehe yake ndugu yangu. So nasema kwamba kwa sababu ndoa haikuenda vile alivyotarajia, vile alivyopanga, na ndio akatokwa sasa. Anataka familia ya msichana warudishe hiyo pesa rafiki. What would you say?
Radio.